Mansa Musa, maarufu kama mtu tajiri zaidi aliyewahi kuishi, alitawala milki ya Mali kati ya 1312 na 1387 BK. Utajiri wake uliozidi maelezo pamoja na urithi wa kiutamaduni na kijamii aliouacha unamfanya kuwa mmoja wa watu muhimu zaidi wa kihistoria. Katika makala hii tunachambua maisha, utawala, utajiri na athari za Mansa Musa kwa historia ya dunia. Mansa Musa alizaliwa mwaka 1280 BK katika familia ya kifalme ya Mali. Alipanda madarakani mwaka wa 1312 baada ya kaka yake Mansa Abubakar wa pili kujiuzulu ili kujaribu safari ya kuvuka Atlantiki ambayo haikurejea. Musa alirithi milki yenye utajiri mkubwa wa rasilimali asilia kama dhahabu ya chumvi na alijitahidi kuifanya Mali kuwa kitovu cha utamaduni na uchumi wa Afrika Magharibi. Mansa Musa aliongoza wakati ambapo Mali ilikuwa na sehemu kubwa ya hifadhi za dhahabu duniani, ikiwa ni karibu nusu ya uzalishaji wa dhahabu ya kimataifa wakati huo. Utawala wake ulilenga kukuza biashara ya kimataifa, hasa kupitia njia za biashara za kuvuka jangwa la Sahara ambapo zilihusisha bidhaa kama dhahabu, chumvi na pembe za ndovu. Mji wa Timbuktu ulio chini ya utawala wa Mansa Musa ulikuwa maarufu kwa taasisi zake za elimu kama Chuo Kikuu cha Sankore ambacho kilivutia wasomi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Musa alitumia sehemu kubwa ya utajiri wake kujenga misikiti, shule na maktaba. Misikiti maarufu kama Djinguereber Mosque inasimama kama mfano wa mchango wake wa kidini na kielimu. Safari ya Mansa Musa ya kuelekea Mecca ni mojawapo ya matukio ya kifahari zaidi katika historia ya binadamu. Aliongoza msafara uliokuwa na ngamia 100 waliobeba dhahabu, wahudumu 12,000 na watumwa 60,000. Wengine walibeba mavazi ya hariri na mapambo ya dhahabu wakionyesha utajiri mkubwa wa milki hiyo. Wakati wa safari yake, Mansa Musa alitoa dhahabu kwa wingi kwa maskini na kwa wenyeji wa miji aliyopita kama Cairo na Medina. Hii ilisababisha mfumuko wa bei wa dhahabu katika maeneo hayo, athari iliyoonekana kwa miaka mingi baadaye. Msafara wake ulionyesha ulimwengu utajiri wa Mali na akaweka rekodi ya kuwa mmoja wa watu wa kwanza wa Afrika kuingiza bara hilo kwenye ramani za dunia kwa heshima kubwa. Utajiri wa Mansa Musa ulikuwa mkubwa kiasi kwamba waandishi wa kihistoria walishindwa kuuelezea kwa usahihi. Imetajwa kuwa alitumia tani 18 za dhahabu katika safari moja, thamani inayofikia karibu dola bilioni 1 za sasa. Mansa Musa hakutumia utajiri wake kwa anasa pekee, alijenga miji, misikiti, shule na maktaba zilizoendeleza elimu na dini. Alileta wasanii, mafundi na wasomi wa kigeni ili kusaidia kujenga miundombinu ya Mali. Chini ya utawala wake, Mali ilipata umaarufu mkubwa wa kiutamaduni na kiuchumi. Urithi wa Mansa Musa haupo tu katika kumbukumbu za kihistoria bali pia katika urithi wa kiutamaduni na kidini wa Afrika Magharibi. Kazi zake za maendeleo zilifanya Mali kuwa taifa lenye nguvu barani Afrika kwa muda mrefu baada ya kifo chake mwaka wa 1387 BK. Baada ya kifo chake, milki ya Mali ilianza kupungua kutokana na changamoto za kisiasa na kiuchumi. Hata hivyo, mchango wa Mansa Musa katika kuimarisha utajiri wa kiutamaduni na kielimu wa Afrika haukupotea na kumbukumbu zake zinaendelea kuheshimika. Mansa Musa alikuwa zaidi ya mfalme tajiri, alikuwa mfano wa kiongozi mwenye maono ambayo alitumia utajiri wake kwa manufaa ya watu wake na kuimarisha hadhi ya Afrika kwenye jukwaa la kimataifa. Safari yake ya Mecca, maendeleo ya Timbuktu na ukarimu wake usio na kifani vimebaki kuwa alama za mafanikio ya binadamu. Kwa kila hali, Mansa Musa si tu kiongozi tajiri zaidi aliyewahi kuishi, bali pia alikuwa kiongozi wa kipekee aliyebadilisha historia ya Afrika Magharibi na ulimwengu wa ujumla. Kufikia hapo msikilizaji, nahitimisha taarifa hiyo. Ungana nami Makokha Bin Fraser kwenye Theek TV.